Mechi kuja kuangalia, kwa sababu ndo kitu ambacho tunakitarajia na kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo niwashukuruni nyinyi, niwashukuru Watanzania wote ambao wanajitolea, wanaamua kuchukua muda wao kuja kusupport hichi kitu, kwa sababu wao moja kwa moja ndo ambao wanachangia kuelekea katika yale mahitaji ambayo tunayafanya kama Samakiba. Kwa hiyo asanteni sana, na hope kwamba Jumamosi watajitokeza tena kwa wingi, japo kama hali alivyosema issue za magonjwa zimeingia na vitu kama hivyo, kwa hiyo kukawa hakuna utaratibu ambao una mpangilio mzuri. Inaweza kuwa kama tumewashtukiza, lakini naamini wapo wenye mioyo safi ambao pamoja na kushtukizwa kwao still watapenda kuja kutazama hiyo burudani, na vile vile kile kidogo ambacho wanakichangia ndo kile ambacho kinaenda kuwasaidia wengine, na ndo maana kubwa ya event ya Samakiba kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Mengine kama mnavyojua kwamba timu yangu siku zote mimi ni ya ushindi, na nazungumza hapa kama mshindi wa event mbili zilizopita. Tunaenda kucheza mechi ya Jumamosi, nimejiandaa vizuri japo muda ulikuwa mfupi, na naona figisu figisu zimeanza huku za marefa, lakini nina uhakika naenda kushinda tena mechi ya Jumamosi kwa mara ya tatu mfululizo, kwa sababu sijaona bado kizuizi ni nani ambaye ataizuia timu Samatta. Kwa hiyo mimi nafikiri nimemaliza hapo, sina cha kuongeza kwa sababu Ali kaongea masaa mawili, Manara kaongea masaa 4. Ili nisiwachoshe na nisichukue muda wenu mwingi, najua mna majukumu mengine ya kufanya. Mimi acha nimalize hapo, nimeongea kwa sekunda hizo 16.
Mwamnyeto yupo.
Mungu awabariki katika majukumu yenu, kwa sababu ndio hivyo.
Mwamnyeto yupo.
Morrison yupo.
Asinifokee kabisa, yani kabisa.
Mwamnyeto.
Ninamchapa hata afanye kitu gani, afanye nini.
Unamjua Mwamnyeto wewe?
Nakumbuka ya mwaka jana alikuja na mzungu kwenye hii press hapa, akajitapa sana, anaenda kusema.
Kocha mzungu yuko wapi kocha?
Edu.